Dili unavyoliona la Sowah na Neo Maema amekuja hivyo hivyo Simba kutoka Mamelodi. Leo hii Neo Maema Simba kama wanabisha kwamba mimi nawazalilisha Uchebe Yanga, waje waniambie Neo Maema wamemwona game gani akianza first 11 kabla ya kuweka uwekezaji wake. Leo ukiniambia Betway kaingia mazima mazima kuwekeza bilioni 20 kwa miaka mitatu, ni uongo mtupu, ni uongo mtupu. Leo hii narudi, Jayrutty alisema anaweka udhamini, yani yeye anachukua hisani ya kuuza jezi za Simba kwa miaka mingapi? Mitano, bilioni 38. Leo hii Simba ingekuwa na bilioni 38 za Jayrutty, Simba sangetusumbua usajili. Mo alinunua Simba kwa bilioni ngapi?
Nakumbuka bilioni 20.
Na hiyo akaunti gani iliwekwa hiyo bilioni 20? Unajua mimi niseme tu kitu kimoja kama Uchebe Yanga. Simba siku zote ukiangalia wanavyosaini mikataba, unaweza ukaingia unyonge, ukaingia vibration tuseme kwamba hapa tayari tumeshapigwa. Umeelewa? Tumesha achwa mbali sana na wenzetu. Wapo sahali nyingine na sisi sahali nyingine. Lakini kiuhalisia Simba ni matajiri wa kusaini tu. Simba ni matajiri wa kusaini.
Yaani ukiwa na maana gani?
Nilikuwa namaanisha hivi. Si umeona ule mkataba wa leo wa Betway bilioni 20. Bilioni Mo alinunua Simba kwa bilioni ngapi?
Nakumbuka bilioni 20.
Na hiyo akaunti gani iliwekwa hiyo bilioni 20?
Yaani unataka kusema nini?
Ngoja. Hiyo bilioni 20 ya Mo iliwekwa akaunti gani?
Kwenye akaunti ya, si akaunti ya mnyama au?
Simba kwenye mikataba kupitia vyombo vya habari, social media, Simba ni matajiri. Ila ukija kiuhalisia ni maskini wa kutupa. Bado wanatambaa, hawajajua kwenda na utaratibu wa kutafuta, yani kujitengenezea uchumi. Simba bado.
Sasa ukisema hivyo mtu atashindwa kukuelewa kwa sababu hawa Simba unaowasema wewe Uchebe bado tayari wana mtu kama Mohamed Dewji tajiri, miongoni mwa matajiri barani Afrika, lakini hao Simba wana mtu kama Jayrutty ambaye aliwaambia kila msimu atakuwa anawasajilia mchezaji ambaye ni pendekezo la wanachama. Mchezaji huyu mmoja, wanachama wa Simba wote wanasema wanamtaka mchezaji gani, Jayrutty anasajili. Lakini leo wameingia mkataba na Betway, matajiri ya wewe bado nataka kusemaje?
Ndio maana narudia tena, Simba ni wachekeshaji tu, kama ni comedy kama comedy nyingine. Hakuna jambo ambalo wameshalifanya wakawa serious ukasema hili ni tikisiko au tetemeko kwa mpinzani yeyote. Umenielewa? That is why Yanga sisi watu tunaacha mambo mengi sana. Tumejipambanua na tumekuwa katika uwazi. Jambo linavyoenda kila mtu mwanachama anaweza akaenda kujidhibitishia kwamba ni kweli unachokizungumza. Lakini tukiwa tunazungumzia upande wa Simba kiuhalisia, kikweli ukiangalia ni mkataba ambao unaonyesha unono au mkataba ulionona. Umenielewa? Betway leo bilioni 20. Lakini hiyo bilioni 20 imesainiwa tu pale kwenye media. Simba hana uwezo kupata hiyo bilioni 20.
Sasa mtu anataka ajue kwa nini?
Maana nataka nikwambie, ili mdhamini yeyote aweze kuwekeza fedha ya kutosha kwenye klabu yako, huwa anaangalia value ya timu yako, value ya club. Leo hii unataka kuniambia Simba na value ya bilioni 20?
Si wametoka kucheza fainali ya CAF.
Fainali ya CAF ya shirikisho unapata bilioni 20? Unapata bilioni 20?
Sasa huyu si mdhamini?
Ngoja, unapata bilioni 20?
Sasa huyu si udhamini Uchebe?
Ndio maana nasema, umenielewa? Betway sio mjinga. MBet aliyetoka sio mjinga. SportPesa aliyetoka kwa Simba sio mjinga. Umenielewa? Kampuni yeyote kwanza inafanya research kabla ya kuweka uwekezaji wake. Leo ukiniambia Betway kaingia mazima mazima kuwekeza bilioni 20 Kwa miaka mitatu ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Leo hii narudi. Jayrutty alisema anaweka udhamini, yani yeye anachukua hisani ya kuuza jezi za Simba kwa miaka mingapi? Mitano, bilioni 38. Leo hii Simba ingekuwa na bilioni 38 za Jayrutty, Simba sangetusumbua usajili.
Bilioni 38 za Jayrutty, bilioni 20 za Betway, bado Mo Dewji.
Ndio maana nakwambia 38 jumlisha 20 ingekuwa 58. Leo Simba tusingezungumza naye. Simba leo asingetegemea wachezaji wa bure. Simba asingekuwa
Ngoja kwanza hapo kwenye sikukatishi. Ila hapo kwenye wachezaji wa bure inabidi nikuulize, wachezaji wa bure kama kina nani?
Kwani Soa Simba ametoa hata senti moja?
Kwanza hapo mfafanua, kwani dili ya Soa kwenda Simba ikoje?
Ni free. Yaani leo nachotaka niwaambie, wana Simba wamshukuru Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, kwa kuwaonea huruma Simba kwa msimu ujao, kwamba lisije likawa, unajua Simba sasa hivi kama kioo. Tunavyozungumza Simba kama msanii. Leo hii tuzungumze Diamond akiwa na shida, serikali inaweza ikamstiri. Kwa hiyo Diamond kuna wakati serikali ikihitaji itamtumia, bwana tufikishie ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo leo Simba tunavyokuwa tunazungumza Simba yuko katika level gani? Kwa hiyo lazima waangalie namna kumbeba. Ndio maana waziri wa michezo Mwigulu Nchemba akasema, kwa mapenzi yangu na moyo wangu na busara zangu, naomba Simba niibebe 2025 26 kwa kuwapa mchezaji free, msitoe hata senti moja. Jonathan Sowah.
Kwa hiyo ni ungwana sana wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, eh?
Kabisa. Katika jambo ambalo Simba msimu huu 25 26 hata wakishika nafasi ya 5 wamshukuru Mwigulu Nchemba.
Kwani lakini si ameenda kwa nia ya dhati kabisa, na mheshimiwa si ametoa kwa nia ya dhati kabisa yule mchezaji.
Na mimi sijapinga kwamba hajatoa kwa nia ya dhati.
Au kuna kingine unataka kukisema?
Kwamba ni namna gani ameenda kuinusuru Simba. Umenielewa? Ni namna gani ameenda kuinusuru Simba. Yanga ametambulisha wachezaji. Azam katambulisha wachezaji. Singida ametambulisha wachezaji. Namungo, Coastal Union na watu wengine. Simba kuna mchezaji aliyemtambulisha zaidi ya Jonathan Sowah aliyopewa bure.
Vyuma si vinaanza kushuka?
Vinashuka lini?
Kwani hujaona jana tunaambiwa namna ambavyo mambo yanataka yanaanza kufanyika sasa hivi vyuma vinaanza kushuka unyamani.
Hivi nikikwambia Simba kama fisi utanielewa?
Simba si Simba alafu fisi ni fisi.
Ngoja. Mla mizoga porini ni nani? Tunapozungumzia fisi kwa sababu gani? Ana sifa gani? Anayewinda mnyama ni nani?
Ndio mnyama mwenyewe simba huyo.
Kuna simba na watu wengine, wanyama wengine huko.
Simba ali kibudu.
Wakishamaliza kuwinda, fisi ndo anaenda kuokota mavuno. Sio? Hajui machungu yoyote. Leo hii tunapozungumza kwenye ligi, fisi wetu ni Simba. Umenielewa? Ngoja. Leo anasubiri Yanga malize kufanya usajili, wanaobaki sokoni Simba okote. Mamelodi amemaliza usajili, waliobaki sokoni ameokota. Al Hilal amemaliza usajili, waliobaki
Kwanza umewagusa Mamelodi, hiyo Simba msimu ujao itakuwa hatari ndugu yangu. Mchezaji anatoka Mamelodi Sundowns.
Neo Maema wanapiga kelele na mchezaji sio wao. Neo Maema wameanza kumpamba, ni mchezaji mkubwa. Oh, sijui kikaenda karudi wewe. Kwanza umeletewa free agent kama Soa. Kama dili unavyoliona la Soa na Neo Maema amekuja hivyo hivyo Simba kutoka Mamelodi. Leo hii Neo Maema Simba kama wanabisha kwamba mimi nawazalilisha Uchebe Yanga, Waje waniambie Neo Maema wamemwona game gani akianza first 11?
Kwamba ana muda gani hajacheza?
Wewe takriban isiyopungua miezi 6 hajacheza. Ndio maana nasema Simba kama fisi. Kwenye ligi kuu fisi yetu ni nani? Ni Simba. Umenielewa? Leo ameenda kuokota JKT, kaenda kuokota Namungo, amesubiri. Unakumbuka 24 25 alikurupuka kutaka kushindana na Yanga, kutambulisha wachezaji, akatambulisha mchezaji ambaye sio wake na kaenda kulicheza Coastal Union, unamkumbuka? Leo yuko Azam.
Lameck Lawi unamzungumza.
Unajua wewe ndio mwandishi mkubwa. Kajenjere sio kitu, ni swala la michezo na vitu vingine, lakini kimchezo nafuatilia data. Mimi nikisema unamjua. Unakumbuka mwaka jana alifanya makosa hayo. Ndio maana leo amekaa kimya. Walitaka free agent kutoka Coastal Union.
Neo Maema, Maestro Neo Maema.
Ndio maana ameambiwa subiri mpaka nitakapokuambia umtambulishe. Unajua vya bure vinatesa, vina masharti, na ukivunja masharti unanyang'anywa.